Jicho ni kiungo nyeti cha mwili ambacho ni chepesi sana kudhurika miongoni mwa viungo vingine vya mwili. Japo watu wazima hutambua namna ya kutunza kiungo hiki na kutambua iwapo kinakumbwa na tatizo, changamoto ipo kwa watoto, na ndiyo maana wadau katika sekta ya afya wameamua kuweka vichwa pamoja.
4% ya kila watoto ambao wako shule wako na tatizo ya macho, na matatizo hayo ni kama mtoto wa jicho, kama glaucoma, kama ile ya kutoona mzuri inaitwa refractive error.
Kwa kuwa kuna upungufu wa wataalam kushughulikia matatizo ya macho miongoni mwa watoto, mradi wa Peek unaohusisha matumizi ya simu kupima macho sasa umeanzishwa katika shule mbalimbali humu nchini, walimu wakielimishwa kuhusu namna ya kutumia programu ambayo itatambua matatizo miongoni mwa watoto. Dr. Hilary Rono ambaye ni mwanzilishi wa mradi huo akifafanua namna unavyotumika.
Kupima watoto kwa shule tunatumia hii inaitwa Peek Kenya Schools. Sasa tukienda kwa Peek Kenya Schools unaiponyeza na itakwambia tu itaitisha jina ya shule. Tuseme shule saa hizi ni Kilimani. Alafu itaitisha admission number ya mtoto. Saa hizi imeandikwa study number, lakini admission number ya mtoto. Seme hapo tuseme ni number 900. Naingisha ama 9000. Mtoto ni mvulana ama msichana, unaingisha ama unabonyesha tu. Alafu umri wa mtoto sema miaka 12 na mwezi 6. Alafu unafinya tu next. Sasa itakupeleka uende upime direct huyo mtoto. Hapa tu unaambiwa ufunge jicho ya kushoto na ili upime jicho ya kulia. Utamwambia tu mtoto aonyeshe vile letter E inaonyesha. Sasa akionyesha letter E imeenda right, unaponyesha tu hivyo. Akisema ni left, una swipe, una swipe, una swipe. Baada ya kumaliza kupima na hiyo ujumbe imefika kwa hospitali, mama mzazi ama baba mzazi atapata ujumbe ikimjulisha kwamba mtoto alipimwa na anahitajika kwenda hospitali. Mara hiyo hiyo pia mwalimu atapata ujumbe ikimjulisha kwamba mtoto amepimwa kwa shule yake na anahitajika kufanya mpango kuona kwamba mtoto ameenda hospitali.
Dalili zifuatazo pia zikitakiwa kumwashiria mzazi au mwalimu kwamba mtoto ana matatizo ya macho.
Karibu theluthi mbili wako na refractive error, na hawa watoto ni kwamba hawawezi kuona ubao mzuri, hawawezi kuona maandishi yao mzuri ama vile mwalimu anafundisha shuleni. Ukiona mtoto akitaka kuangalia television anakaa mbele sana karibu na television, ama anajaribu kufunga macho kufanya ikuwe kidogo ili aone vitu mzuri, ama anakuambia mama au baba, siwezi nikaona mzuri.
Hata hivyo, kuzuia matatizo kama hayo, wazazi wanashauriwa kutilia maanani yafuatayo: kuhakikisha kwamba watoto wanafanyiwa uchunguzi wa macho kila mara, kuwapa watoto lishe bora yenye mboga na matunda kwa wingi, kumaliza chanjo iliyowekwa kwa watoto, kudumisha usafi wa macho na kutafuta ushauri wa daktari pindi kutakapokuwa na dalili za matatizo ya macho. Na huku mradi wa Peek ukinuiwa kutambua matatizo ya macho, wataalam daima wanahimiza kinga kuliko tiba, yafuatayo yakitakiwa kutiliwa maanani na wazazi: kutotumia dawa za macho bila ushauri wa daktari, kuepuka kutumia dawa za kienyeji kutibu matatizo ya macho, kumzuia mtoto kuangalia miale ya mwangaza kwa muda mrefu na kumzuia mtoto kufikicha macho kiholela ili kuepuka maambukizi. Na muhimu zaidi ni kufuata maagizo ya daktari pindi mtoto atakapopatikana na tatizo ili kuzuia tatizo hilo kuenea na kuathiri uwezo wa mtoto kuona katika siku za baadaye. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.